Na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki tunakuwa tunakusomea maoni yako ambayo umeyatoa kuhusiana na posti ambazo msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amekuwa ameposti katika kurasa mbalimbali zake za kijamii. Hizi ni kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali. Inaweza ikawa ni Twitter, Instagram ama Facebook. Leo kipindi hiki kinakujia kutoka maeneo yetu ya kujidai sisi wakazi ama wananchi wa Dodoma, hata wale wanaopita hapa Dodoma. Tuko eneo maarufu kabisa la Nyerere Square. Eneo hili lina ile sanamu ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mojawapo ya posti ambazo ameziposti hivi karibuni msemaji mkuu wa serikali ni kuhusiana na ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inayoendelea huko mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Posti yake ya leo ambayo nakusomea leo, hashtag kwanza kama kawaida tumeamua hashtag Tanzania Updates, hashtag tunatekeleza 2019, lakini posti yenyewe ni kuhusiana na kituo cha afya cha Nkomolo Nkasi mkoani Rukwa. Moja kwa moja sasa nianze kukusomea maoni ambao wewe Mtanzania mzalendo umeyatoa katika posti hii ambayo iko katika ukurasa wake wa Instagram. Peter Milapi anasema Mungu ibariki serikali yetu, utupatie sisi wa Tanzania macho ya kuona mema yote unayotutendea kupitia kazi zinazotekelezwa na serikali yetu, ukawalinde, kuwatunza na kuwatia nguvu kila siku. Amen. Hiyo ni dua yake. Haya, Dick the Official anasema mambo ni yente awamu hii. Kuna maeneo ambayo mtu utasikia yere, ina maana nini? Hiyo imenoga. Na Buffaloes anasema Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Hashtag ameweka karibu Tanzania. Osbert 12 anasema chagua Dr. JPM 2020, kazi iendelee. Ameweka pale emoji ya kucheka na kufurahia, kwani kuna mtu anateseka? Anauliza huyu bwana. Huku ndo kujimwamba fai tunakotaka sisi wananchi wanyonge. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hewani ni kipindi cha Kurasa za Msemaji. Ni kipindi mahususi kabisa ambacho sisi tunakusomea maoni yako ambayo umeyatoa kufuatia posti ambayo msemaji mkuu wa serikali amekuwa ameiposti katika kurasa zake rasmi. Inawezekana ni Twitter, Instagram ama Facebook. Na leo ameposti, posti tunakusomea leo ni kuhusiana na ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inayoendelea Nyanda za Juu Kusini, ni kuhusiana na kituo cha afya cha huko Nkasi mkoani Rukwa. Huyu anasema Umoja Group Mbinga anasema afya kwanza. Kwanza ni kutake radhi wewe ambaye ulitoa comment yako hatukupata nafasi ya kuisoma, sio kama tuithamini. Tunaithamini, tatizo wakati nao ukuta. Tunaomba endelea sana kutembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, Twitter, Instagram ama Facebook, ambapo yeye anatoa ama anaweka posti mbalimbali kuhusiana na masuala ya maendeleo yanaendelea hapa nchini. Basi ni kushukuru sana kwa kuichagua Maelezo TV. Tunaomba endelea kuungana nasi. Hakika wewe ni balozi makini.